Ya kwanza ambapo na serikali imesema ugonjwa wa Ebola haujaingia Tanzania na imeanza kuchukua tahadhari za kuzuia kuingia, na ambapo imeripotiwa kujitokeza kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na baadhi ya hatua hizo ni kuimarisha mifumo ya ufuatiliaji mipakani ikiwemo viwanja vya ndege, sambamba na kuanzisha ukaguzi ikiwemo upimaji wa joto la mwili kwa wasafiri wote wanaotoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Mpoki Ulisubisya amewaeleza waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuwa wananchi wanaoishi kwenye mikoa ya Mwanza, Kagera, Katavi, Rukwa na Songwe wanatakiwa kuchukua tahadhari na kutoa taarifa pindi wanapoona mtu anapata homa kali, kuharisha, kutapika na kutoka na damu sehemu za mwili wake.
Kufuatia kuwepo kwa taarifa hizi, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto itaendelea kuchukua hatua zifuatazo ili kudhibiti ugonjwa huu usiingie nchini. Kutoa taarifa ya tahadhari ya ugonjwa huu kupitia kwa makatibu tawala na waganga wakuu wote wa mikoa. Aidha, taarifa hii pia itajumuisha namna mgonjwa anavyoweza kutambuliwa, yani ainisho la ugonjwa, halafu fact sheet ya ugonjwa, mwongozo kwa watumishi wa afya wa namna ya kuchukua sampuli na namna ya kuwahudumia wagonjwa watakao wamepata changamoto hii.
Timu ya wataalamu wa jamii, madaktari na tiba na maafisa kutoka TAMISEMI inatarajiwa kuondoka kesho kuelekea kwenye mikoa iliyo mpakani na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ajili ya kutoa elimu na kuimarisha mfumo wa utambuzi na utoaji wa taarifa za ugonjwa huo, wakilengwa zaidi wahudumu wa afya. Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Mpoki Ulisubisya anaeleza dalili za ugonjwa wa Ebola ambao mpaka sasa hauna tiba wala chanjo.
Dalili hizo ni pamoja na homa kali ya ghafla, kulegea kwa mwili, maumivu ya misuli, kuumwa kichwa na kutoka vidonda mdogo kwenye koo au midomoni mpaka kooni. Mara nyingi dalili hizo hufuatiwa na kutapika, kuharisha, vipele vya ngozi na pia figo na ini kushindwa kufanya kazi.
Mwaka 2014 mlipuko wa ugonjwa huo Congo DR ulidhibitiwa kwa haraka ingawa watu 49 walifariki dunia. Aidha, zaidi ya watu 11,000 walifariki dunia kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa Ebola katika eneo la Afrika Magharibi kati ya mwaka 2014 na 2015, hususan nchini Guinea, Sierra Leone na Liberia, katika mlipuko wa Ebola uliotajwa kuwa mbaya zaidi kuwahi kutokea duniani. David Ramadhan, Channel 10.